Vipimo mnavyopima nyie, kiuhalisia kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kupima.
Hawezi kupima.
Hawezi kupima.
Kwa nini?
Kwa mtu mwenye akili timamu, lakini au kiwango cha matumizi ya akili, kila mtu Mungu kampa kiwango chake.
Ndio.
Huu unga unaona, huu ni unga wa uji.
Ndio.
Sasa anaotengeneza unga aandike expiry date yake ni tarehe 24. Alafu huku aandike expiry date yake ni tarehe 30. Unga utakuwa uko sawa. Sasa ukienda kutumia kitu cha namna hii, mwenye matatizo ni yule anayetumia au yule aliyotengeneza?
Anaitumia.
Kwa hiyo mtoto akapimwe vipimo viliokuwa sahihi, atakuwa negative. Lakini mkimpima vipimo hivi vingine ambavyo vina mambo mengi sipendi kuyazungumza, mtaendelea kumuumiza mtoto na mapoison ambayo hayana faida yote. Lakini wewe ndo mama wa mtoto na baba bahati nzuri yupo, nyie mtajua cha kufanya. Mimi ndo kipimo changu cha mwisho.
Ndio.
Nitakupa ukiangalie negative nzuri. Ushauri wangu tu, mtoto atumie mara moja dawa kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo jifunzeni namna ya kumwachisha dawa ambayo hiyo niliyompa mimi. Hizo zingine mimi sizikubali, kwa hiyo wala sizizungumzii. Mimi kitu kama sikikubali huwa sikikizungumzii. Kwa hiyo haya ndio ya kwangu ambayo nimeona niyazungumze kwako. Na wataalamu wengi wamejitokeza, hata yule ndugu yangu niambia ulienda kwake,
Sahibu.
lakini hakuna kilichotokea. Ni unajua ugonjwa unahitaji mambo mengi sana. Lakini kubwa Mungu akutangulie. Yaani kama hauna baraka ya Mungu, ugonjwa utakuyumbisha sana. Una vituko mno, utakuendesha.
Utakuendesha.
Ukimtegemea sana Mungu na ukawa unafanya kazi kwa uadilifu, utapata kasoro, lakini ni chache mno. 90% itakuwa ni nzuri kuliko. Ushauri wangu wasamehe waliokupitisha huku na kule. Kwa hiyo hiyo ndio ushauri wangu, kwa sababu siku hizi nimejua kumbe kuna manabii, kuna makohani Dar es Salaam wanatibu ugonjwa kwa njia za maombi.
Manabii. Nabii ndo hao wa Mombasa.
Sijui, ila nasikia kila wagonjwa wangu wengi wananipa story kweli kweli za watu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho sasa.
Sawa, si ile dozi ilompa mara pili ni na asali, akimaliza
Mimi tena sina.
basi. Sawa, endeleeni kumaliza. Mimi nashukuru kwa matibabu, kwa ushauri, kwa kila jambo Mwenyezi Mungu akuzidishie. Akupe kila la heri hapa duniani na akhera. Japokuwa bado sijamaliza, siwezi kuaga, siagi. Hapa sijaaga. Bado sijamaliza kwa sababu mwenyewe niko katika njia hizo hizo. Najichanga changa, nikikaa sawa nitakupigia, ona upo. Lakini kwa hapa hata mimi mwenyewe namuona ana mandhari, maana kuna mandhari, kuna mazingira ambayo yeye mwenyewe yani yanaturidhisha hata mwenyewe nikimwangalia, yani kiafya, hata katika ulaji sasa hivi anakula vizuri, yani kuna mabadiliko. Wao wenyewe mwenyewe mume wangu anasema kule hospitali walishangaa, sema ah, mbona mtoto wenyewe mzuri namna hii? Yani ukimwona mtoto wa nini unajua kabisa mbona mtoto wenyewe mzuri namna hii, yani hawezi mabadiliko hata kidogo. Wakati huo dawa si dozi zinaendelea. Hata kule nyumbani naye mimi nina pacha mwenzangu naye akimuona sema Kausar siku hizi kapendeza, kabadilika, kawa mzuri. Unaona, na kuhusu swala la Mwenyezi Mungu, mimi bwana muda wote naongea peke yangu na Mwenyezi Mungu, hizo istighfar kila muda. Yaani hivyo kabla sijampa hiyo dawa ya madua ninasoma hapo mswalie Mtume. Mpaka siku nyingine sasa anakuwa mwenyewe kashazoea, mama mbona usomi dua? Nasema ah, bismillah inatosha. Naona Usiku mimi naswali naamka, niamka saa 8 saa 9 naamka naswali usiku, suna za usiku.
Mm.
Hivi leo kwenye gari nikasema, kwa nini mimi leo nsiamke nafunga?
Mm.
Kwa nini nsiamke nafunga maombi kwa ajili ya matatizo na maradhi yangu na mtoto wangu?
Mm.
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu anipe afya na uhai, nitafunga hata kesho, kesho kutwa, siku bado zipo.
Mm.
Na mimi zoezi la yule mgonjwa wangu jana juzi tushampeleka kwangu kwa mume wake mwenyewe kadai kuondoka. Basi nikaona mambo mengine yaende, jana nikaanza kwangu kwenda madrasa kusoma. Mimi sijasoma utotoni, tumekimbia, tumekaa vichochoroni mimi na mwenzangu, tukiona watu wanarudi kanisani tunauliza saa ngapi? Saa 4, tunarudi nyumbani. Saa hizi ndo nakumbuka, he, nilikuwa wapi? Ndo kwanza nimemaliza ya amma, nimemaliza juzi, hii mfungo tatu juzi, nimeingia walmusalati.
Mm. Mm.
Sasa ndo nakuja kwangu tu huku, ndo nakuja kuitwa mama,